Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV.
Uso, funua uso watu wakuone. Funua uso watu wakuone. Darei. Darei. Mambo vipi? Ndio hii hapa kacha. Mambo vipi? Darei, mambo vipi?
Tena.
Mbona picha uso? Mwanangu, chukua picha. Darei. Mambo vipi? Kupendeza kote huku natuboa. Darei. Darei. Jamani, dada yake Follow huyo hapa yupo kwenye shughuli ya beberu, na sisi kama wambea lazima tuchukue kidogo. Hivi ndio vitu ambavyo vimetuweka hapa kempu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana.
Thank you.
Nice, nimefurahishwa kwanza na wewe kutokea. Leo umekuja kumsupport Nyagomani, si ndio?
Sijamsupport na wewe tu kwenye shughuli yake.
Umekuja kuona show.
Yeah.
Lakini kumsupport pia.
Kawaida.
Twende tukae kwenye red carpet upendeze. Twende tukae hapa mama, twende tukae hapa. Jamani, tupige kidogo tukae hapa. Tukae hapa kwenye red carpet, tukae kwenye bango, watu wakuone umependeza. Asante sana. Asante sana. Sawa, mambo vipi?
Oh.
Uko fresh eh? Na Ray mwenyewe, si ndio Darei eh?
Yeah.
Umependeza. Outfit nani kazingatia hii? Nani kazingatia muonekano leo?
Mwonekano gani kali kawaida yangu hiyo.
Umependeza sana.
Asante.
Leo umekuja kumsupport Nyagomani leo.
Kawaida.
Ni kawaida.
Yeah.
Lakini sisi tunaona kama sio kawaida kwa sababu wewe dada yake Follow na Nyagomani unakuwa vipi? Si kama ukakasi.
So wapinzani wale, lakini ndugu.
Ni ndugu?
Yeah.
Au ndugu wao unakuja vipi?
Iko hivi. Nyagoman Mkongomani.
Okay.
Follow Mkongomani kwa ndugu.
Yeah. Sasa lakini kuna ukakasi wale wawili wapinzani wale.
Upinzani ni lazima, so yari, lakini ndugu wale
Nyagomani lakini atafurahishwa sana na kitendo chako wewe kuja kwenye shughuli yake.
lazima afurahishwe.
Vipi kaka, atafurahi? Follow.
Bro, lazima afurahi. Kwa nini sifurahi?
Si kwamba unakuja kumsupport wakati wale wawili hawaelewani.
So kawaida hiyo.
Kawaida.
Yeah.
So basi waambie watu neno lolote kwenye kamera za Moz Public TV.
Simliataka. Simliataka.
Tumeyataka ndio.
Muda mrefu nataka mnizumu tu. Msikie nitaongeaje?
Ndio.
Mimi niko simple sana, niko very simple, afu niko smart sana.
Sisi wenyewe tunajua dada yetu wewe ni simple, ndio maana tumekufuata.
Lakini mmeniteketeke sana kwa deki zenu mbwa nyinyi, sitaki usumbufu. Mwaka mpya ndio unaingia.
Sisi sio kiki. Mimi ujue nilijua kwa sababu kakako hajaandaa shughuli, ndio maana umetokea kwenye shughuli ya Nyagomani.
Sio kama kangoja ndio shughuli, shughuli anazo nyingi sana za kufanya.
Mwaka huu.
Anazo nyingi za kufanya ndio.
Mwaka huu tarehe 31 leo tunafunga mwaka.
Mwaka huu anao. Na ndio anatoboa.
Okay.
Sikiliza, yule pale Chali tena wadogo, yani so na yuko pia mdogo wangu.
Mdogo wako yule. Na hawezi kukuendesha yule. Vibe la mwaka mpya.
Mtoto wa 2000 hainitishi wala nistui.
Wewe sio mtoto wa 2000. Wewe sio mtoto wa 2000.
Inakujaje hiyo?
Wewe ni mtoto wa mwaka gani sasa?
Sijui, utajua wewe sasa, jiulize maswali yako.
98.
Sijui.
Hatari sana. Sasa sawa.
Umbea suna, sitaki umbea.
Si umbea suna, lakini tunatakiwa kujua mwaka huu wewe kwako ulikuwa vipi?
Yeah. Ulikuwa uko fresh tu na enjoy maisha.
Okay.
Ila so namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha kwa tarehe kama na za hizi, ni amshukuru Mwenyezi Mungu.
Kumbe ni Muislamu. Sawa, watu wana mashabiki wa Follow Bugatti, unadhani hili swala watalipokea vipi? Wewe unakuja kumsupport Nyagomani kwenye shughuli yake?
Mimi sio kama na support mtu mwingine, yani ni kawaida, yani kumsupport mtu ni kawaida.
Unamsupport?
Sio kwamba mimi waga sio mshabiki wa kakaangu cha kwanza.
Umshabiki kaka yako.
Waga namshabikia leo, sio kwamba eti ni mshabiki vile sana.
Sasa unamshabikia Nyagomani.
Mshabiki wa pili.
P-boy.
Yeah.
Kwa leo tumekuja kuvaibuka tu hapa.
Sure. Yani mimi niko hapa na Maisha yangu binafsi nayajua mwenyewe. Kwa naishi navyotaka mimi, sio navyotaka wao.
Okay. Hapo ni kwamba uelewi au vipi?
Naelewa. Naelewa sana tu, hii ni shule ya Nyagomeni, sijui nini na nini, wanajua wao sasa.
Sawa, sawa. Kwenye kauli zako umesema kwamba wewe sio mshabiki wa kakako kivile, japokuwa unamshabikia pia. Linapotokea swala la kama kuna tukio la Nyagomani na Follow utaenda wapi?
Popote kambi.
Popote utakapojisikia unaenda.
Yaani popote kambi mwanangu. Popote kambi.
Kumbe wewe una baya kabisa na Nyagomani.
Yaani mimi sina shobo eti kwamba ndo kaka yangu ndo niende huku, kwamba ndo ni hivi, hamna.
Una ubaya na Nyagomani?
Shabi, yani mimi sina muda wote kwa eti kaka yangu ndo Sina ugomvi wowote na Nyagomeni.
Una ubaya na Nyagomani? Sawa, kaka yako amekosa tuzo mwaka huu.
Kukosa tunzo so kwamba eti kwamba jirudishe nyuma sana. Pia naye ni msanii na ana bidii. Na azidi kuongeza bidii kwenye.
Watu wanasema kwamba alionewa.
So mimi nikajua kwenye media yao ina maana vipi? Yaani mimi sijui.
Okay, yes.
Zimetoka Marekani hizo tunzo. Sijui wamekaaje kimya, yani niko.
Sawa, neno la mwisho la kumalizia ili nikuache ukapumzike zako ndani humo.
So nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa nawatafuta tu. Nilikuwa na wazoom tu.
Au ulikuwa unatucheki cheki yani, utuone tu yani.
Na wazoom tu. Nasikia siku mna mapozi, siku mna nini. Mimi na wazoom tu.
Mimi naona kama ulikuwa unafunika sura tusikuone, but sisi wa Mbeya tumekuona.
Taki shobo sasa. Afu wenyewe wa Mbeya.
Dada yake Follow mwenyewe.
Hebu niacheni basi.
Dada yake Follow Bugatti. Hivi kutoka Nyagomani si ndio Follow?
Mimi sijui. Mwanangu mimi sijui amefuatanaje, mimi sijui.
Okay.
Sijui.
Lakini unaonekana una support sana. Follow si ndo anaendesha familia pale nyumbani.
Follow sio kaniendesha, maana mimi ndo mkubwa wake.
Anaendesha familia, yeye ndo anapata hela sana.
Acha wewe, kila mtu na familia yake. Follow familia yake, mimi na familia yangu.
Yeye ndo anapata hela sana.
Mimi na watoto wangu, wewe sikiliza, hujui kipato chako kimekaaje.
Sawa, tuelezee sasa tusanukie.
Nieleze vipi mbona chini umbele nyewe na mambo mengi kama wanawake.
Kwani sawa. Sisi ni watangazaji lakini tuna tabia fulani hivi ya umbea umbea. Kwani nani Amina aliondoka pale kweli? For what reason? Kwa sababu gani?
So Amina yupo?
Amina yupo. Mbona tunasikia yupo da?
Hayupo nyumbani.
Aliondoka kwa nini?
Ila yupo.
Okay.
Tumemsafirisha kidogo.
Ni kwa sababu alikonda sana.
Fulani sana.
Mbona amekonda sana?
Kukonda ni nini kawaida? Mimi mwenyewe nimekonda, kwani nilikuwa niko hivi?
Wewe umenenepa bwana.
Kwani mimi nilikuwa nauliza nilikuwa hivi?
Vitu vipo hivyo vinaonekana. Vitu vipo.
Yeah, nilikuwa siko hivi.
Sasa nyewe mmemsafirisha wapi?
Yuko da.
Follow Bugatti karizia.
Kwani sirizie?
Ni kitu ni kwamba mjamfukuza kwenu.
Tufukuze kwa lipi labda? Ana mtoto watu yule.
Na yule mtoto nasikia anaitwa jina lako yule.
Embo acheni umbea basi.
Sasa wewe si ndo dada yake Follow, kwa nini sio jina lako?
Mtoto anaitwa jina la mama yangu yule.
Sio jina la mtu wa Marekani huko, nasikia anaitwa Tunza. T. Hivi T ndo jina la mama
Jina la mama yangu yule, mama yangu mzazi.
Tunza.
Irene Tunza yule. Tunza siri yako ya ndani, tunza siri yako ya mambo. Yaani tunza mambo yako ya ndani, ni Tunza tu yule. Unasikia?
Ndio.
Sio Irene Tunza kwamba ndo mtu wa nje kwamba eti unataka hela sana. Sio hivyo.
Okay. Sawa, mimi nikuache ukale show vizuri Nyaru Vibe ambayo imeandaliwa na Nyagomani.
Nilijua watu watatokea, maana nataka nijifiche sana uso lakini unifuatilia sana.
Sisi tumekuona na mimi niliona ulitaka kunikimbia, nikakutafuta chap. Ila hongera, umependeza.
Asante.
Karibu ndani bwana, ka.
Thank you.
Ndio ukaenjoy. Ukale mziki.
Usijali.
Sina
Nakula mziki lakini chakula kipo.
hii chakula tena.
Yeah.
Leo tena kwenye chakula ujala
Uweze ukaenjoy kwenye mambo kama na haya, ukose msosi kidogo.
nyama iko hapo, utanunua.
Wewe wache, sio kununua ise.
Sasa 5,000 tu, 5,000 upewe na chakula.
Wache elfu tano mimi sikosi.
Hii ni show lakini.
Nataka nini? Ni show ndio. Na hisi disco vumbi, so disco kamilifu.
What? Okay.
Kinachotakiwa ni nini?
Chakula.
Kula kwanza, mengine baadaye.
Sasa mimi naona kama ndo mara ya kwanza nasikia kwako hii.
Kwa nini?
Chakula, mambo ya chakula unasikia kwako.
So chakula kwamba chakula ugali hamna. Ila Ile msingi tofauti nilivyoongea mimi.
Okay. Unaongelea chakula gani wewe? Chakula utapata ndani.
Iko hivi, si mmeandaa chakula nyie na sherehe mmeandaa nyie. Jitahidini basi.
Chakula utapata ndani. Kuna vijana wengi.
Kuna lolote humu ndani, embo acheni usumbufu.
Chakula vipo humo ndani.
Wahuni tu nyinyi.
Mimi si so hauni.
Mambo mengi. Si mmeyataka? Niuzeni maswali mengine.
Tumeakanyaga
Ndio.
hapa, tumeakanyaga hapa.
Ndio.
Mimi nadhani yangu ni
Ulizeni maswali mengine. Yako hivi ndindindi nitawajibu.
maswali, majibu ni mengi sana kwako. Basi bwana, mimi ya kwangu yalikuwa ni hayo.
Sio hayo, mna mengi ndindindi.
Kuna mengine? Basi wewe ni sawa.
Uliza sasa hayo swali.
Amina ameondoka nyumbani katika hali ambayo sio nzuri. Kwa nini aliondoka?
Una ushahidi?
Hata follow hawaongei.
Swali, una ushahidi?
Hata follow Bugatti hawaongei.
Follow Bugatti angao una ushahidi?
Kwa sababu tunaona kwenye exclusive wanaongea.
Embu acha. Yaani Follow yule anaumwa, sasa hivi Follow ni mgonjwa kwa aise, tumuombee kwanza Mwenyezi Mungu.
Anaumwa.
Mgonjwa ndio.
Mbona jana,
Si huu, sikiliza, uwezo kwa naona mtu ni mzima lakini ni mgonjwa kiafya.
mbona juzi tulikuwa naye studio?
So unaweza kuona mtu kwa studio lakini usishangae niko na wewe hapa mkaambia baadaye Ray amefariki. Usishangae, natembea mali zangu mwilini. Kwa hiyo Follow ni mgonjwa yule.
Okay.
Kwa hiyo.
Mwaka tunaofunga sisi Nyaru Vibe na tunafungua.
Niko hapa na kaka yangu hapa. Niko hapa na kaka yangu hapa.
Mwache aende kaka, mpeleke. Sawa, mtazamaji wa Moz Public TV.
Niko na kaka yangu.
Huyu ni kakako.
Kaka.
Blaza, asante. Asante mtazamaji wa Moz Public TV. Huyu ni dada yake Follow Bugatti amekuja kumsupport. Asante, tunashukuru sana.
Thank you.
Blaza, asante.
Umbea suna.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.